Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, lishe duni ya dumaza watoto duniani kote. Umoja wa Mataifa wasifu wanawake na wasichana wa vijijini kwa kuwa nguzo muhimu katika hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na mashinani. Basi hii leo tunabisha hodi nchini Gambia kuangalia jinsi gani mradi wa IFAD umesaidia wanawake wa vijijini kupata kipande cha ardhi. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumanne Oktoba 15 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini. Karibu. Idadi kubwa ya watoto wanateseka kutokana na lishe duni na mifumo ya chakula ambayo inawadumaza, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF katika ripoti yake hii leo kuhusu hali ya watoto duniani kwa mwaka huu 2019, ikiangazia zaidi watoto, chakula na lishe. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Ripoti hiyo imetanabaisha kwamba takriban mtoto mmoja kati ya watoto watatu wenye umri wa chini ya miaka 5 au zaidi ya watoto milioni 200 hapati lishe toshelezi au ana uzito kupita kiasi. Hali kadhalika watoto wawili kati ya watatu wenye umri wa kati ya miezi 6 hadi miaka 2 hawapati chakula kinachosaidia makuzi ya haraka ya miili yao na ubongo, na hivyo kuhatarisha makuzi duni ya ubongo, kushindwa kujifunza, kinga ya chini na ongezeko la maambukizi na mara nyingi vifo. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mkuu wa UNICEF Henrietta Fore amesema licha ya maendeleo ya kiteknolojia, kitamaduni na kijamii katika miongo chache iliyopita, bado tumepoteza msingi muhimu. Iwapo watoto wanakula lishe duni, wanaishi maisha duni. Anahoji, iweje katika karne ya 21 mtoto mmoja kati ya watatu amedumaa, ni wembamba kupindukia au tipwatipwa?
In the 21st century, how is it possible that 1 in 3 children are stunted, wasted, or overweight?
Bifo ameongeza, mamilioni ya watoto wanaishi kwa lishe duni kwa sababu hawana chaguo mbadala. Namna tunavyotazama na kukabiliana na mahitaji ya utapiamlo inapaswa kubadilika. Sio tu swala la kuwapa watoto chakula toshelezi, kubwa ni kuwapa chakula sahihi. Hiyo ndio changamoto yetu ya pamoja leo. Ripoti imesema kwamba watoto milioni 149 wamedumaa, watoto milioni 50 ni wembamba sana kulingana na urefu wao. Watoto milioni 340 wanakosa virutubisho muhimu ikiwemo vitamini na madini ya chuma. Aidha, kwa mujibu wa ripoti, watoto wengi katika miezi 6 ya mwanzo hawapati maziwa ya mama pekee, licha ya kwamba maziwa hayo yanaweza kuokoa maisha ya mtoto. Pia baada ya miezi 6 ya mwanzo hadi miaka 2, takriban asilimia 45 hawali mboga mboga au matunda na zaidi ya asilimia 60 hawalishwi mayai, bidhaa zitokanazo na maziwa, samaki au nyama. UNICEF imesema wakati watoto wanaendelea kukua wanapata lishe duni katika viwango vya juu kufuatia matangazo na uwepo wa vyakula vinavyotengenezwa katika muda mfupi. Bifo amesema vita hivi sio vya mtu mmoja na ushiriki wa serikali ni muhimu, sekta binafsi na mashirika ya kiraia kukabiliana na mienendo ya lishe duni katika sura zake tofauti.
Wanawake na wasichana wa vijijini kote duniani ni nguzo muhimu katika kuchukua hatua za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Katika ujumbe wake wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini hii leo Oktoba 15, Antonio Guterres amesema kuwasikiliza wanawake wa vijijini na kupaza sauti zao ni chachu ya kusambaza elimu kuhusu mabadiliko ya tabianchi na kuzitaka serikali, makampuni ya biashara na viongozi wa jamii kuchukua hatua. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake wa vijijini na wasichana kujenga mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabianchi. Bwana Guterres ameongeza kuwa ni mwamba wa maarifa na ustadi ambao unaweza kusaidia jamii kutumia suluhu za kiasili za kupunguza hewa ukaa ili kwenda sambamba na kile Umoja wa Mataifa unachokiita ni changamoto kubwa ya wakati wetu, wakiwa wao wanawake ndio wahusika wa kwanza wa kumudu mbinu mpya za kilimo, wahudumu wa kwanza katika migogoro na wajasiriamali wa nishati inayojali mazingira. Wanawake wa vijijini ni nguvu kubwa inayoweza kuendesha mchakato wa maendeleo duniani. Kwa mujibu wa shirika la kazi duniani ILO, kimataifa, mwanamke mmoja kati ya watatu anafanya kazi katika sekta ya kilimo, na ni sekta ambayo huathirika zaidi kunapozuka janga linalohusiana na mabadiliko ya tabianchi kama vile ukame na ongezeko la joto duniani. Nalo shirika la kimataifa la ufadhili kwa ajili ya maendeleo ya kilimo IFAD linakadiria kwamba takriban asilimia 40 ya watu wote duniani au watu bilioni 3 wanaishi vijijini katika nchi.
Zinazoendelea, na wengi wao wanategemea kilimo cha familia ili kuweza kuishi, kinachoendeshwa kwa kiasi kikubwa na wanawake.
Punde basi ni mashinani, na leo tutakuwa nchini Gambia kwa mwanamke wa kijijini mkulima wa mpunga. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala zaidi. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Nchini Benin, zaidi ya watoto wa kike 67,000 wenye umri wa kati ya miaka 6 hadi 17 wiki hii wamepokea zawadi ya viatu kama sehemu ya ushirikiano baina ya wakfu wa Batonga unaosimamiwa na mwanamuziki nyota Angelique Kidjo, shirika la Toms na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF. Maelezo zaidi basi kutoka kwake John Kibego.
Katika eneo la Batonga nchini Benin, balozi mwema wa UNICEF Angelique Kidjo, ambaye ndiye mwasisi wa wakifu wa Batonga, akiwasili na kulakiwa na wenyeji wake wanapompeleka moja kwa moja kwenye shule ya wasichana Parakou Matthew Buke kukutana na wanafunzi. Wasichana walimpeleka kwa shangwe na kuimba moja ya vibao vyake maarufu. Kikubwa kilichompeleka ni kuwagawia wasichana hao zaidi ya 300 viatu na kutoa ujumbe muhimu, akisema viatu ni sehemu muhimu ya fahari wanayohisi wale wanaotembea na kuvivaa, na kwamba
So many of the girls that have been put into school miss school because something stung them in their foot and it get infected.
Wasichana wanatembea mwendo mrefu kwenda shuleni, na wasichana wengi waliopelekwa shule wanakosa kuhudhuria shule kwa sababu kuna kitu kilichowachoma au kuwaumiza mguuni na wakapata madhara.
That get infected.
Bi Kidjo ameongeza kuwa
If you don't have a pair of shoes and you have to walk on a very hot hand, how in the world will you wake up in the morning and say, I want to go to school?
Kama huna viatu na unatakiwa kutembea mwendo mrefu pekupeku, utawezaje kuamka asubuhi na kusema nataka kwenda shule?
So shoes is part of self-confidence and it's about empowerment.
Hivyo viatu ni sehemu ya kujiamini na ni swala la uwezeshaji, na hicho ndicho tukifanyacho UNICEF na Wakifu wa Batonga.
So that's what we do with UNICEF and Batonga. What we do with UNICEF and Batonga.
pamoja na hatua kubwa zilizopigwa katika siku za karibuni, balozi huyu mwema anasema bado kuna kibarua kikubwa cha kufanya ili kumwingiza kila mtoto shuleni asome. Wasichana Benini wako katika hatari kubwa ya kuacha shule, hasa wakati wa kuvuka kutoka shule za msingi kuingia sekondari, na takwimu zinaonyesha wasichana wawili kati ya watatu wanakosa elimu ya sekondari nchini humo, huku maskini ukiwa moja ya sababu kubwa kwa wasichana kuacha elimu, na asilimia 43 ya wasichana kutoka kaya maskini hawajawahi kutia mguu darasani.
Na sasa basi ni mashinani, kutana na Awa Jane, mkulima huyu wa mpunga wa kijiji cha Boiram nchini Gambia, alifaidika na mradi wa IFAD wa kusaidia wanawake vijijini kupata kipande cha ardhi.
Li gën a am solo ci jigéen
Matatizo ya nyumbani humwathiri mwanamke zaidi, sababu sisi ni kina mama tunaowahudumia watoto wetu.
Difficulties in the household normally hit women hard because we are the mothers taking care of our kids.
Wanapokuwa na mahitaji yoyote, wanawalilia mama zao.
When they are in need, they cry for their mother.
Tunawajibika na mahitaji yote ya lazima ya nyumbani kama chakula, karo na mavazi, na ndio maana kama wanawake hawawezi kuzalisha chochote kila wakati kunakuwa na matatizo.
We are responsible for the household's basic necessities like food, school fees, and clothing. That is why when women can't produce, it is always a problem.
Nashukuru kwamba nina shamba kwa sababu bila hilo ningeendelea kuwa kwenye lindi la umaskini.
I'm thankful I have a piece of land because without it, I would still be deep in poverty.
Hivi sasa nina shamba langu, nalima, naweza kulisha familia yangu, nina chakula cha kutosha sasa.
Now I have my own piece of land to cultivate and I can feed my family.
Najivunia kwa sababu kama una chakula cha kutosha, huna hofu tena kama mama.
I have enough food in the house now.
mu yokk lim lay jox continuer mu jëm kanam.
Shukrani sana Awa kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndo natamatisha jarida letu la leo, habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine. Hali kadhalika, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.